أولا أشكركم بجلوسكم مطمئنة، وأنا أنتم تعرفون جيدا أنا لست متكلما أمام شيوخ، ولكن أقتدي أمري نائب الرئيس العلامة الفضيلة شمس الأئمة شيخ أحمد أطال الله بقاءه، وأقتدي بأمر المدير تعليم العلامة الفضيلة الشيخ سالم الزبير أطال الله عمره. بأمرهما أريد أن أتكلم باقتداء ولست متكلما، ولكن لا أنسى فضيلة الشيخ أستاذ شيخ من أولي العلم أطال الله عمرك يا حبيبي، وشيخ طه قيادة الأساتذة قائد هذا يسوق المسألة الدينية في المؤسسة المأوى لجميع الأساتذة في دولة تنزانيا، وهذا شيخ وجميع الأساتذة أولي العلم. إخوة، تكلم المتكلم لكان مكتفي بكلامه لأنه هو أفصح اللسان مني، ولكن كما قلت لكم آنفا أقتدي أمر الشيخ أو الشيوخ. Ndugu zangu katika imani, kwa amri ya naibu rais Shamsul Aima Bahr al-Ulum, nitazungumza kidogo na amri ya mudiri taalim fi markaz al-Ma'wa Sheikhuna Kabiruna Shamsul Aima, كلنا نعرفه جيدا. بأمره سأتكلم، أرجو أن تسمعوني جيدا إن شاء الله. Akhi mutakalima, ndugu yangu alizungumza, amemzungumza Bwana Mtume Muhammad, akazungumza nafasi ya Mtume Muhammad kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadha ustadh huwa afsahu lisan fi da'wa, ni mtaalamu wa kuzungumza, kazungumza maneno kwa njia ya falsafa. Sina shaka hata yule ambaye hapendi kusikiliza mauidha, ukimsikiliza ustadhi basi utapenda kusikiliza. Mwenyezi Mungu ajalie umri mrefu na amjaze ilmu inshallah. Nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazungumzia nafasi moja ya kutakiwa ushauri Bwana Mtume Muhammad, lakini Ibn Qudama anasema kulikuwa na nafasi zaidi ya 30 za Mtume mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hizo ni pale alipopandishwa mbingu ya saba, Jibril akabakia hapo, yeye akaenda kutana na Allah. Katika nafasi aliyopewa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, sali tuta, omba chochote unachotaka, sehemu hii ni sehemu yetu, kila utakachoomba hapa basi utapewa, hakuna kizuizi. Sallallahu alaihi Muhammad. Fasal nafsaka ya akhi alkarim ayuha almustami, idha kunta anta tu'ta hadhihi alfusha au fursa, madha tasal? Ay shay'in tasal? Kama ni wewe unapewa nafasi hii mbele, sehemu nyeti, Ikulu paradise, unaambiwa chochote unachotaka sema utapata. Wasemaje? Falyatafakar kullu wahid minna, kila mmoja afikirie ataomba nini, atataka nini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu limaula, ummati ummati ummati, Mwenyezi Mungu nakuomba uhifadhi umma wangu. Mwenyezi Mungu anamwambia rahmati rahmati, rehema zangu zimeufunika umma wako. Sala Rasuli Muhammad. انظر هذه الفرصة الذهبية أو مش الذهبية؟ طيب، صح ولا لا؟ فرصة أخرى، إنما خلق الله سبحانه وتعالى آدم، مفهوم يا إخوة؟ وجعل في الجنة، فقال Uskun anta wa zawjuka keti wewe na mkeo katika pepo, wakula minha ragadan wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna sala Rasul Muhammad. Baada dhalika kupewa fursa ya peponi kutumia vitu vyote, lakini wakapewa sharti, mti fulani usiukurubie. Kuna ikhtilafu za wanazuoni kwamba ni mti gani. Kuna kauli tisa ambazo wamezipitia za wanazuoni kwamba ni mti gani, lakini Ibn Abbas aliyesema anasema kwamba yoyote atakayesema kwamba ni hakika ni mti fulani, kad akhta, hakika amekosea. Swala Rasul Muhammad. Lakini swala la kuambiwa kwamba asikuwa asimwingilie mkewe, hiyo kauli hiyo hakuna, sababu yeye mkewe Mungu anamwambia uskun anta wa zawjuka aljanna. Na mimba ya kwanza ya mama Hawa alipata katika pepo, katika ukiangalia katika Fathul Bari utaiona. Sasa baada ya hapo shetani akawapa tashwishi mpaka wakatolewa katika janna. Huyu akaangushwa katika mlima wa Hindi na huyu akaangushwa katika nini viwanja vya Arafa. Lakini Nabii Adam baada ya kuwa anateseka akapewa ng'ombe wawili kwa ajili ya kilimo cha ngano. Kilimo cha ngano, ulimaji wa kwanza alianza kilimo hicho Nabii Adam. Sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akawa ni mvivu kufanya kazi, anamwambia Adam, unatudhalilisha, unatutesa wakati ulikuwa katika jana na starehe, leo umekuja kutuudhi na kututesa katika ardhi hii. Fakhara sujadan lillah, Adam akapongoka chini kumsujudia Allah, kumwomba Allah kwamba unafedhehesha hata kwa wanyama. Mwenyezi Mungu akapiga miti ya wanyama wasizungumze, wanazungumza, lakini sisi wanadamu hatuwaelewi, hatuwasikii ila kwa ishara. Lakini baada ya hapo Adam aliswali rakaa mbili kutaka istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahada yake ilikuwa ni ipi? Manuizi yake yalikuwa ni yapi? Tahiyatu yake ilikuwa ni ipi? Katika kauli ya Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika tarehe yake kuna kauli ya Ibn Abbas kwamba swala hili katika tahiyatu yake mwisho alimwambia ya Rabbi ighfirli bihaqi Muhammad, Rabbi ighfirli bihaqi Muhammad, bihaqi Muhammad. Mafhumu ya ikhwa, swala Rasuli Muhammad. Faqala lahu subhanahu wa ta'ala, qala li Adama, madha qala? Kaifa arifta Muhammadan wa lam akhluqhu. Swala Rasuli Muhammad. Unamjuaje Muhammad wakati sijamuumba? Faqala Adam, lamma khalaqtani farafa'tu ra'si fara'aytu ala qawaim al-'arshi maktubu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Uliponiumba nilinyanyua kichwa changu nikaona katika kuta za arshi zote zimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Waqad ariftu lam tudfu ismu ila ismika illa ahabba al-khalq, lam tudfu ismu ila ismika, mafhumu ya jamaa, illa ahabba al-khalq, illa حاضر موجود. Akamwambia kwamba nilijua kwamba jina lolote aliyeegemezwi na jina lako isipokuwa kiumbe huyo ni bora kuliko viumbe wote ulimwengu mzima. Nafasi ambayo alipewa Nabii Muhammad, ilsa ni kule kukutanishwa, kufungamanishwa jina la mtume na jina la Allah. Waionaje nafasi hii? Katika hadithi iliyomo katika tafsiri ya Al-Alim Al-Allama Qurtubi, kaangalia pia katika tafsiri ya Imam Baghawi, ndani yake na hadithi ya Jabir katika kuifasiri ile warafana, ndani yake kuna hadithi ya Jabir mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijiwa na Jibril alayhi salatu wasallam, alijiwa na Jibril alayhi, wa in shita taqulu Jibril. Sawa? Jibril anamuuliza Bwana Mtume Muhammad, je, unajua nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu?
Nabii Muhammad anamwambia Jibril alayhi salatu wassalam, la, sijui nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Jibril anamwambia Mtume Muhammad, yaqulu subhanahu wa ta'ala, sawa, yaqulu subhanahu wa ta'ala, anakuambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, idha dhukirtu dhukirta ma'a, idha dhukirtu dhukirta, nikitajwa mimi Allah na wewe utatajwa pamoja na mimi. Sala Rasuli Muhammad. Al-Imam Al-Alim Al-Allama Tantawi, Sheikh Al-Imam Nawawi. Takujua Tantawi ni nani? Tuangalie Imam Nawawi au mwangalie Muhammad Mutawalli Sha'rawi, amemueleza sana Tantawi kwamba ni nani. Katika kueleza nafasi ya Bwana Mtume Muhammad anasema laisa bin nabii, hakuna nabii yeyote wala kiumbe yeyote afdalu min Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyekuwa bora kumshinda Bwana Mtume Muhammad. Na ndio ile aya aliyosoma ustadhi, wama kana Allahu wama kana Allahu. Kiangalia katika tafsiri ya Imam Tibri na Imam mwanazuoni ambaye nimepitia sasa hivi hapa Ibn Kathir, anasema kwamba maana ya aya hii kwamba katika karya, fil qaryati, katika karya, idha kana fihi shakhsun yadhkuru Muhammadan fallahu la yu'adhibu tilka alqarya. Sala Rasul Muhammad. Ikiwa kutapatikana katika kijiji mtu mmoja anamtaja Mtume Muhammad, kijiji hicho Allah ameweka ahadi kwamba hatokiangamiza. Alipotaja kwamba umma huu sitoangamiza ukiwa wewe upo, katika tafsiri za mabwana kubwa anasema kukiwa na mtu mmoja ndani ya kijiji, ikawa ndani ya kijiji hicho anamtaja Mtume Muhammad, wote wamehifadhika kwa sababu ya mtu mmoja kulitaja jina la Bwana Mtume Muhammad. Ikhwatu al-a'izza, kama qultu lakum, ma li lisan an atakallama amamakum, تكلمت باقتداء بأمر مشايخ، أرد هذا النداء إلى شيخي ومديري ويدري كيف يتكلم، وأقول لكم السلام عليكم والعفو منكم.